Madaktari hawa tuliowapokea, kuna madaktari bingwa wa magonjwa ya kike na uzazi, madaktari bingwa wa upasuaji, madaktari bingwa wa mfumo wa mkojo, madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, madaktari bingwa wa watoto, lakini pia wapo mabingwa wanaotoa dawa za usingizi na ganzi. Pia tuna kwa madaktari bingwa wa mifupa na watakuwepo kwa siku 6 kuanzia leo tarehe 16 mpaka tarehe 21 mwezi wa 9 katika hospitali zetu zote za halmashauri. Kwa maana hapa Lindi manispaa watakuwa Kitomanga, na kwa upande wa Mtama watakuwa hospitali ya Kiwalala, Nachingwea watakuwa hospitali ya wilaya Nachingwea, Liwale watakuwa katika hospitali ya wilaya ya Liwale, pale Kilwa watakuwa hospitali ya wilaya inaitwa Kinyonga, na Ruangwa watakuwa katika hospitali ya wilaya ya Ruangwa. Nipende kutoa wito kwa wananchi wote wana Lindi na wananchi wengine kutoka maeneo mengine waje waweze kuhudumiwa. Huduma hizi kwa maana ya gharama ya kumuona daktari haitakuwepo, lakini watachangia huduma kutokana na maeneo mengine kama ya vipimo, dawa na kama patahitajika upasuaji.
Mwezi Mei hadi Juni tuliendesha huduma hizi za kibingwa na ubingwa bobezi katika hospitali za halmashauri 184 na tulifanikiwa kutoa huduma kwa wananchi takribani 70,000 na kuwajengea uwezo watoa huduma 4796. Sambamba na hilo, tuliweza kuimarisha utendaji wa neonatal care units 129 ambazo zilikuwepo, na tukaanzisha neonatal care unit 27 zilianzishwa katika hizo vituo. Niwapongeze sana wataalamu kwa hilo. Kutokana na kazi nzuri mlioifanya, matokeo mazuri tumeyaona. Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tukaamua tena kuandaa zoezi kama lile la Mei na Juni. Zoezi hili tunaenda kutoa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi tena katika hospitali za halmashauri 184, na zoezi letu linaanza leo tarehe 16 Septemba, tutahitimisha tarehe 17 Novemba.